Serikali ya Zanzibar imewapa miezi 3 wawekezaji wote ambao wamekodishwa visiwa vya Zanzibar na hawajafanya uwekezaji wowote wahakikishe wanaanza ujenzi wa miradi mbalimbali mara moja, na kwamba wasipofanya hivyo ndani ya miezi 3 watanyang'anywa visiwa hivyo na vitarudishwa serikalini na kuwapa watu wengine walio tayari kuviendeleza. Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi amesema hayo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wakifungua mradi wa hoteli moja iliyopo kwenye visiwa vya Bae Zanzibar. Kwa wale wote ambao tumewakodisha visiwa, muda umekuwa mrefu sasa na hawajaanza kujenga. Serikali inawapa miezi 3. Baada ya hapo, kama hatutaona wanaanza ujenzi visiwa hivi, tutavirudisha serikalini ili wapewe watu wengine wenye uwezo. Kwa wale ambao wamekwishafanya kazi hii ya kuwekeza kwenye visiwa, tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Hatimaye serikali ya Zanzibar imewapa miezi 3 wawekezaji wote ambao wamekodishwa visiwa vya Zanzibar na hawajafanya uwekezaji wowote wahakikishe wanaanza ujenzi wa miradi mbalimbali mara moja, na kwamba wasipofanya hivyo ndani ya miezi 3 watanyang'anywa visiwa hivyo na vitarudishwa serikalini na kuwapa watu wengine walio tayari kuviendeleza. Tundu Lissu atoa kauli, Freeman Mbowe alimtuma Ezekiel Wenje aje agombee nafasi yangu ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema anajua kuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alimwekea mgombea kwa kumtuma Ezekiel Wenje aje agombee nafasi ya umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo mimi kama Tundu Lissu nikaona nigombee mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili nishindane na aliyemtuma Wenje. Tundu Lissu akiongea jijini Dar es Salaam amesema, nilipigiwa simu nikaambiwa, mheshimiwa, tunapenda tuwakutanishe mzungumze na Freeman Mbowe. Baadaye nikajua yeye ndiye aliyekwenda kuomba hiyo mikutano. Hapo wala sijagombea, harufu tu imetokea kwamba nagombea. Si unajua niliwekewa mgombea. Nikasema mimi nishindane na Wenje, mimi nashindana na aliyemtuma Wenje. Najua Wenje alitumwa na Freeman Mbowe. Sasa niliposema tu kwamba nagombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu mimi siwezi kushindana na mtu aliyemleta Abduli kwangu, mtu aliyeniambia amepewa hela na Abduli Wenje, mimi nitashindana naye vipi? Mimi nashindana na aliyemtuma Wenje, Freeman Mbowe. Baada ya hapo nikapigiwa simu na viongozi watatu. Mmoja akapiga simu Novemba 16 mwaka 2024, wa pili alinipigia simu Novemba 18 mwaka 2024, na watatu akanipigia simu Novemba 20, na wote waliniuliza upo tayari kukutana na mwenyekiti Freeman Mbowe? Nikasema mimi nipo tayari muda wowote kukutana na mwenyekiti Freeman Mbowe. Nimekutana na mmoja tu kati ya hao wote walionipigia simu, na huyo ndiye aliyeniambia nipo tayari kugombea mwenyekiti na urais nimwachie agombee Freeman Mbowe. Akakataa kata kata. Anaulizwa, wewe unasema mimi sijaamua. Ndivyo alikuwa anaandaa yale mazingira ya kulazimishwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amesema anajua kuwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe alimwekea mgombea kwa kumtuma Ezekiel Wenje agombee nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo mimi kama Tundu Lissu nikaona nigombee uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili nishindane na aliyemtuma Wenje. Maya aliyesema anauza mtoto milioni 1,600,000 akamatwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia dereva bajaji John Isaya mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa mtaa Bukala wilaya Sengerema kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha zenye mjengeo wa video kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, akitangaza kuuza mtoto aliyekuwa amembeba kwa shilingi milioni 1,600,000. Kamanda wa polisi wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema ukamatwaji wa mtuhumiwa ulifanikishwa kutokana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu Dodoma, iliyotaka mtu huyo atafutwe na awajibishwe kwa kitendo alichofanya. Majira ya saa 2 asubuhi katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza, jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata mtu huyo John Innocent Isaya, na kwa sasa ameshikiliwa na jeshi la polisi huku akiendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo. Jeshi la polisi tunawakumbusha wananchi wote katika mkoa wa Mwanza Kuendelea kufichua vitendo vyote vya uhalifu na uovu, kwani kitendo cha aina hii kinaweza kusababisha madhara kwa watoto na kuzalilisha na kushusha utu wa mtoto huyo. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia dereva bajaji John Isaya mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa mtaa wa Bukala wilaya Sengerema kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza picha zenye mjenge wa video kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, akitangaza kuuza mtoto aliyekuwa amembeba kwa shilingi 1,600,000. Mwigulu Nchemba atoa kauli kwa Paul Christian Makonda. Waziri wa Fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amesifu utendaji kazi wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda na kusema kuwa amemudu mkoa vizuri na kurejesha hadhi ya jiji la Arusha. Mwigulu Nchemba ameendelea kusema kuwa wewe Paul Christian Makonda unafiti kila kazi unaopewa. Nilimwambia wakati ule uko mwenezi, nikamwambia umeitendea haki nafasi hiyo ya uenezi, kwa sababu mwenezi wa chama hapaswi kutambulishwa anapopita mtaani, inapaswa kutambuliwa kuwa yule pale anayepita ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM haipaswi kuzidiwa umaarufu na kiungo wa Yanga Aziz Ki. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye waziri wa fedha Daktari Mwigulu Lameck Nchemba amesifu utendaji kazi wa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda na kusema kuwa ameumudu mkoa vizuri na kurejesha hadhi ya jiji la Arusha. John Mnyika atoa kauli uchaguzi wa Chadema utakuwa huru na uwazi. John Mnyika ametoa kauli kwamba kuhakikisha uchaguzi katika uchaguzi tunaweka mazingira katika ukumbi wa uchaguzi ambayo yataruhusu vyombo vya habari pamoja na kuwa sio wajumbe wa kikatiba kuwepo na kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Sasa ni vyombo vingapi kwa utaratibu upi? Hiyo tunaendelea kushauriana kadri tunavyoendelea na mchakato mzima wa maandalizi ya uchaguzi. Juu ya watu ambao sio wajumbe na sio wasimamizi wa uchaguzi kualikwa kama watazamaji wa uchaguzi. Katika uchaguzi huu tumealika taasisi mbalimbali za kimataifa, za kiimani ya kidini na nyingine. Kwa hiyo nasisitiza muwe na uhakika uchaguzi huu utakuwa kwa uhuru, haki na uwazi. Nitoe wito kwa wagombea. Katibu mkuu nashughulikia na wagombea 300, ni vigumu kushughulika na kila kinachosemwa. Mgombea mwenye mapendekezo ambayo tunaona kwenye kanuni za chama ambayo yanatekelezeka aandike barua rasmi na mapendekezo yake. Hayo ni maneno ya katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika. Ametoa kauli kuwa uchaguzi huu watahakikisha uwazi katika uchaguzi. Tutaweka mazingira katika ukumbi wa uchaguzi ambayo yataruhusu vyombo vya habari pamoja na kuwa sio wajumbe wa kikatiba kuwepo na kushughulikia masuala ya kiuchaguzi. Sasa ni vyombo vingapi na kwa utaratibu upi? Hayo tunaendelea kushauriana kadri tunavyoendelea na mchakato mzima wa maandalizi ya uchaguzi.